Mtoto. Hata vile tu ulivyokuona tu macho yalivyogongana pale. Nikasema hii kama sio accident basi ni ajali mbaya. Kumbe limekuotea. Ah, no. Hata usiniangalia kama changanyikiwa bwana, usiniangalie. Ah, jicho hilo, jicho hilo. Wifi twende nyumbani. Majirani wanapiga vitu vigelegele. Ah, le, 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 le. Haya. Hapa. Yaani leo tu neema, ni leo mdogo wangu leo neema kabisa. Chuma hichi chuma, cheki chuma hichi. Ah, tukiangalia sasa. Afu niangalie na mimi. Cheki kichwani. Kudole na mimi. Ah, nimechaguaga sana mimi. Asivyo kale mimi. Sururiana hata nibia huyu. Ah, ni sina uhakika sana. Inabidi tu ushirikiane ulinzi wa kutosha, sawa? Rudi kwa utambulisho ujiri. Ah, kwanza leo mambo tu yale ya single boy, single girl, kuisha. Wifi ndo huyu. Ujiri ndo kabisa. Ah, changanya na wenzio.
Wewe kaka, wewe wanawake wapi na wapi? Lini na lini?
Ah, mimi tu ndo nashangaa tu, mimi na wanawake, mimi na wasichana wapi na wapi? Sema huyu tu kanidatisha na jicho.
Yaani sikia nikwambie, habari za kuwa wanawake wa mjini sisi hatutaki. Tutaka kuwa wanaenda kijijini ukaoe. Huyu hapa kafuata pesa baada ya kusikia wewe umeuza shamba la urithi. Hajakupendea mapenzi wala nini. Kafuata pesa huyu.
Eti, mtoto mzuri huyu alishindwa kukaa kwa sababu kuwa na pesa mtoto mzuri. Pate pesa mimi nitumie peke yangu, sitakuwa chini.
Dada sikia nikwambie. Sisi hapa sisi hatukuhitaji.
Pandisha, pandisha Marwani, pandisha amechokoza.
Wewe umempenda kakaangu kwa sababu ya pesa. Upo. Sidhani kama umempenda kwa mapenzi ya dhati huyu.
Bibi tafadhali.
Funguka, funguka elewe.
Nimempenda kwa moyo wangu na nimempenda kabla hizo pesa za shamba sijui kitu gani nilishampenda.
Huyo huyo.
Ni hivi? Nimempenda yeye, sijakupenda wewe.
Msherere. Ah, sasa tumpige makofi. Bonge la wifi.
Ulitaka nisiwe na kakako, ulitaka wewe na nani? Au unamtaka wewe?
Wewe unataka mimi?
Mbona wewe una mume tuja kuingilia?
Yetu. Mchane mchane.
Samahani bibi, eh? Tulia na mume wako na mimi nitulie na wa kwangu. Baby, chumba chako ni kipi hapa?
Nini? Okay, okay. Hivi naongea English tu. Okay, tell me.
Chumba chako ni kipi hapa?
Ah, kuchumba hicho. Ojiri na kabisa.
Naomba funguo niingie ndani nitamalizana na baba yako.
Hana shida tu kakuelewa tu ubishi. Kuna mtu atakukataa na hilo jicho tu ukimwangalia tu mwenyewe anatoa pesa. Nimedata hapo.
Naomba funguo baby.
Ah.
Malizana na kaka yako, sawa? Mimi naye tusi.
Chukua chukua kajakie sawa. Hebu niangalie tena. Ah, wewe usiondoke bila kuniangaliaga. Toto macho macho. Je.
Nipo ndani nipo, eh?
Haina shida. Ah, niona kitu nimechagua.
Umechagua nini? Mimi nakwambia huyo kakupendea pesa. Unaona mwanamke mwenyewe alivyo mzuri, alafu nakaja kumfanya jicho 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 kusuni. Wanawake wapo kijijini. Upo.
Sasa kijijini mimi.
Hata mimi mwenyewe kuolewa kwangu, nimetolewa kijijini, sijaja kuolewa, sijatolewa mjini. Nimetoka kijijini nimeletwa mjini. Kwa hiyo na wewe utaoa kijijini, ulete mjini. Huyo mwanamke hatumtaki.
Ah, wewe. Hata mimi nikaoje tu kijijini mtoto, yaani mtoto mkono mgumu nikao kijijini mtoto mkono mgumu.
Mkono mgumu. Kwa hiyo mimi dada yako mkono wangu ulikuwa mgumu.
Ah, wewe ukinisalimiaga tu aga navumilia migaga kabisa. Tukamalizane huko. Leo leo amba leo leo.
Wewe haya yatakukuta kukukuta nakwambia.
Ah, usitete doksi kwenye ndoa mpya wewe vipi? Jishughulishe.
Angalia maskini ya Mungu.
Ah, naenda kutafuta.
Yaani kakaangu yaani maskini ya Mungu.
Ah, kaka dada dada ameombeka dada.
Mimi hata mama
Ameombeka sana.
wewe acha ujinga wewe.
Wewe.
Sasa huyu alivyo na huyo mwanamke aliyomleta hapo, mwanamke mwenyewe kwanza angalie uwanja mpaka huku. Mwanamke anataka apake rangi, apendeze, apake shadow. Haya, kampendea pesa, namwambia kakangu haelewi. Huyo mwanamke akwambia kavaa soksi, yani maisha hata haeleweki maskini ya Mungu. Sasa huyu atafanya nini? Wewe haya atakuta kukuta kwa sasa nikakusikia siku nyingine unifuata uniambia mdogo wangu kimekuwa hivi. Pambana na huyo mwanamke wako.